Hakuna hata mtu mmoja jamani anaweza saidia maskini kama mimi. Wote wananipita, wote wanaenda tu wananiangalia. Wanadamu ni wagumu. Ila ni sawa. Jamani nisaidie. Oya. Naomba usaidizi wenu tafadhali. Hakuna mtu anaweza nisaidia hapa. Mami nisaidie. Mami anakula miwa hata hawezi nipea miwa.
Yeah. Unaweza kufanya uganga.
Watoto ni wazuri hawa. Hawa watoto sijui ni wa nani hawa. Mami nisaidie. Shilingi 10 tu. No, ni aje?
Fiti.
Naomba mnisaidie jamani.
Msaada ya nini? Yaani uko tu hapo kusaidia wewe tu. Na watu tunapiga vumbi tukitafuta kazi.
Siko ubaya bro.
Bibi ona huyu.
Sisi tunachomwa na jua huku nje, tukuletee pesa ukiwa umekaa.
Ati kimekaa hapa ati tukiletee pesa.
Ni kuomba nimeomba.
Wewe utashinda hapo.
Upe pesa gani?
Nimeomba, si mnisaidie tafadhali. Mnasema naenda
Si wenyewe tuna kazi, tunatafuta kazi.
Yeye tunatafuta kazi, tukusaidie.
Basi kama unatafuta kazi at least mnikawia hata 10.
Hata fare hatuna, tunatembea mguu.
Nipe tena.
Ama amewekewa kitu hapo.
Sasa mnanyang'anya mpaka ile nimepewa.
Babe, tukakula mandizi.
Wacha tukule ndizi. Wewe si unaona unakula hapo ndizi.
Sawa, asanteni. Bwana wanadamu wana roho kama hii lakini. Saidieni tafadhali. Msaidieni.
Unasaidiwa na nini wewe?
Nahitaji tu hela tafadhali. Saidie.
Hela, upeleke wapi hela?
Niko na familia huko lakini sina kazi mimi mwenyewe.
Huwezi tafuta kazi. Eh? Tunakuja sisi tutafute pesa ati hela.
Kwani mnawafanya aje mnatoa mpaka kofia? Kofia.
Ati hela ndio nuka.
Hela hii Nairobi umekuja kuomba hela.
Wewe unataka kushika pesa zetu na sasa tunaweka uchafu. Wewe baki hapo na shida zako.
Kama madamu kama unisaidie niache tu.
Achilia.
Sawa. Kama wenyewe unisaidie.
Mimi nimekuja kukusaidia wapi?
Nisaidie.
Hao ndio wanauanga watu ushago wakikuja Nairobi.
Labda hata aliua anti yake huyu.
Sawa, asanteni.
Wewe baki na mashida zako.
Karibu. Na vile unanuka.
Hata sijui last kuoga lini wewe.
Lakini najua lazima uende ofisi ukiwa smart.
Mungu atasaidia tu.
Lakini leo lazima upate job wallahi.
Mungu anajua mapito yetu, so lazima tupate kazi tuweze kuendeleza hii maisha yetu.
Huo yeye mtu.
Saidia. Habari zenu?
Poa sana.
Naomba msaada tafadhali.
Unataka msaada ya nini?
Nawaambia kusema ukweli, eh? Vile mnaniona niko na siku 2 sijakula. Na isitoshe niko na watoto kwa nyumba, watoto wawili. Eh? Nimewacha hivyo hivyo. Hapa watu wananifanyia mzao, wengine hata wananitusi, hakuna kitu wananipei maji. Naomba tafadhali.
Bibi huyu msee yuko serious. Mbona hata hapa itisha wasee pesa?
Ah, babe,
Una kazi ya kufanya, uko na mikono, uko na miguu, ndio ujitafutie.
babe, jaribu jaribu kuelewa.
Nini? Bibi, unajua una pesa.
Uko na only 50 bob kwa mfuko, unataka kumsaidia na nini?
Umeona babe.
Hebu tuende man. Nini?
Wacha nipatie hii 50 bob. Na umeona amekuambia amekaa siku mbili hajakula chakula.
Unanisaidia. Sijakula.
Ameshinda, unajua mtu kuja kukaa kwa barabara si kupenda kwake.
Babe, sikia ni siku ngapi sisi tumelala njaa kwa nyumba, una job. Hiyo 50 bob ndio inakusaidia uende upate job alafu unampea.
Babe.
Sasa kajitafutie ni nini?
Nimeona umenisaidia hata.
Hebu tuende.
Babe, please, please, please.
Babe, baki usikuwe serious.
Bro, shika hii.
Unapewa pesa ufanyie.
Babe, please, please, please. Nikuomba.
Okay, babe.
Yaani hapa. Asante sana. Acha kazini, acha nitembee mguu, Mungu atanisaidia nitafika. Acha. Mungu mwenyewe atatengeneza njia, please.
Sometimes Mungu husaidia watu wanajisaidia, babe.
Please.
Baki.
Please. Wewe nisaidie tu unisindikishe unipeleke kazini. Nikipata kazi sawa.
Okay, babe.
Asante sana.
Please.
Twende.
Sawa sawa.
Lakini hebu nikuulize, unaitwa nani?
Nini unataka jina tena? Unataka kuniulia mzee, si ndio?
Samahani, sina ubaya.
Unataka kwenda kumroga wewe?
Babe, please. Please, please, please.
Nini unauliza jina kwa nini?
Bro, mimi naitwa Jaden.
Kwani anakujua?
Jaden.
Yeah, sawa.
Aje.
Sawa Jaden.
Sawa babe.
Ila naomba
Unachukua pesa ya nini? Wewe ujitafutie kazi.
Jaden unisubiri hapo kwanza, nina jambo nitakuwa.
Babe, nimekwambia jaribu kuelewa huyu mtu. Huyu maybe Mungu amemtumia.
Mungu hawezi tumia mseka huyo.
Maybe anataka kutumia tu ndio njia zetu zifunguke.
Mungu hawezi tumia mseka huyo, sawa?
Sasa ukisema tu mimi namngojea nimsubiri hapa akuja niambie kitu nataka. Mimi babe, tafadhali.
Unafaa utembee. Si umesema unatembea, umempea pesa zote.
Mimi nataka huyu jamaa kuja anielezee shida yake.
Utafika aje job? Hilo yako babe, ni kukataza.
Please.
Unakuwa na huruma zingine zinakaa aje? Hebu tuende uende job.
Please. Please. Jaribu kunielewa. Anakuja.
Jaden. Sema naitwa Jaden.
Naitwa Jaden.
Samahani madamu kama nimekosa.
Mungu amesikia, twende sasa.
Subiri mwanzo. Jaden.
Yes bro.
Sema kweli nataka nikwambie kitu.
Nani? Sijui watandika.
Sijui kama utaniamini. Ila ni kitu ya muhimu sana. Jinsi unavyonitazama hivi.
Wewe.
Mimi sio maskini.
Eh?
Mimi sio maskini kabisa. Acha nikwambie.
Eh.
Mimi kuja kwa hapa barabarani. Nina kampuni yangu mzuri sana.
Eh?
Nina kampuni nzuri sana.
Babe huyo alikuwa na kampuni.
Najua mpenzi wako hawezi niamini kwa sababu anaona jinsi nilivyokaa. Na hivyo ndivyo watu wadharau watu sana. Ila nakwambia ukweli. Nina kampuni nzuri sana. Nina magari matatu kwa barabara. Nina nyumba nzuri sana. Chini nimekwambia na magari matatu na niko na nyumba nzuri sana. So wacha nikwambie, ukiona nimeketi hapa nikiombaomba, si pesa nimekosa. Mimi nilikuwa nimejitolea kutafuta mtu atakayenifanyia kazi.
Eh?
Nilikuwa nimejitolea kutafuta mtu atakayenifanyia kazi kwangu. Watu wamenipita, vijana wamenipita, wamenitusi, wanasema wanatafuta kazi. Ila kijana Jaden, jinsi nimekuona, umenifurahisha moyo wangu sana. Umeukuza kabisa.
Nilikwambia. Hebu nilikwambia. Sasa ona. Nilikwambia dharau wingi watu.
Samahani dadangu, usilie, naelewa. So Jaden, kuanzia leo nitakufanya kuwa mfanyakazi wangu.
Yes bro.
Gai, gai.
Wewe ndio utakaye kuwa mfanyakazi wangu. Wewe ndio utakayesimamia kila kitu kwangu.
Cheki, cheki. Uko serious ama unajua?
Nawaambia ukweli na nataka tuondoke hapa tuende kwangu saizi.
Hey, baby.
Aje na amejificha.
Babe anajua. Babe.
Bro.
Babe, simwambie.
Sijui nikushukuru nini. Nimehangaika. Nimezunguka kampuni na kampuni. Nimetembea kila kona. Nikienda wananipeleka hivi. Nikienda hivi, nikipenda niende hivi.
Hey. Ati cheki.
Thank you God.
Cheki kama unasema ukweli yake.
Thank you for answering my heart.
Nawaambia ukweli na msiwe na wasiwasi. Na feel vile mna feel, sawa? Na jinsi mnavyochizi hivyo hivyo. So nilikuwa natafuta mtu mzuri na nimewapata. Naomba mkasimame. Simameni.
Ge, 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 ge.
Thank you bro.
Mungu akubariki.
Amka dada, amka, amsha mke wako.
Aki mimi sijisikii kuamka gai. Aki umenisamea?
Nimekusamehe kabisa, sina ubaya.
Aki wallahi.
Hii ilikuwa ni funzo tu kwa wale watu ambao wanadharau maskini. Kuna watu wengi sana wanachukia maskini watu. Wakiona wewe ni maskini wanakupita, wengine wanakutemea hata mate.
Ni kweli.
Lakini wewe kijana umejitolea na ukaonyesha roho yako, ukatoa ile 50 yako uliyokuwa nayo ukanipa.
Asante.
50 yako kwanza ndio inakurudishia. Ndiposa uweze kuamini kwamba sitakuja kutafuta pesa. Sawa sawa. Kwa hivyo hizi zote iko kazi yangu. Haikuwa nia yangu. Naomba twendeni. Twendeni. Naambia ukweli.